Ya chafua ni kuchafue kati ya serikali ya awamu ya nne na serikali ya awamu ya tano. Watanzania walio wengi watoa ya moyoni, wayakumbusha ya Mange Kimambi, Cyprian Musiba pamoja na Kigogo. Mzee Kikwete aliwahi kunena, watu huwa hawarithi ugomvi, tafuta wa kwako. Swali la TanAfrica, je, Rais Samia Suluhu amelisi ama amechagua upande kati ya mafahari wawili kati ya serikali ya awamu ya nne na ya tano? Mimi sijui, majibu nayo wewe. Tanzania kutokea kule Marekani akitoa ya moyoni mara baada ya hayo ya Musiba na Bernard Membe kuendelea. Afika mbali na azungumza mengi. Mimi nikutakia wewe uendelee kumsikiliza. Karibu.
Kinachoendelea nchini Tanzania kinanisikitisha sana. Kinachoendelea kwenye nchi yangu pendwa kinanisikitisha sana. Kipindi cha John Pombe Magufuli akiwa hai, akiwa madarakani kama rais, kuna mtu anaitwa Kigogo alikuwa anatoa information zote za Ikulu. Kulikuwa na mtu anaitwa Kimambe, Mange Kimambi alikuwa anatoa information zote za Ikulu, anazitia kwenye mitandao, anaziandika, anazisema. Mpaka kifo cha John Pombe Magufuli, mtu wa kwanza kutuambia alikuwa ni Kigogo. Ndiye alikuwa anatuambia rais atakufa. Tulikuwa tunasikia kutoka kwa Kigogo. Lakini aliyokuwa anawapa information hajulikani ni nani. Alikuwa anatoa information Ikulu, anawapa watu haijulikani ni nani. Lakini kuna mtu anaitwa Musiba alikuwa anajitahidi kutetea ile serikali na kuweza kufafanua yale ambayo yalikuwa yanaongelewa, yale mabaya, na upande wake alikuwa anatupa information za watu ambao wanataka kumharibia John Pombe Magufuli. Na alisema, baada ya kusema zikavuka zikatoka na voice, na tuliona kuna watu walienda kuomba msamaha. Kwa hiyo kulikuwa hamna kitu ambacho kilikuwa kinaongelewa cha uongo. Ilionekana na watu walionekana wameenda kuomba msamaha, kumuomba John Pombe Magufuli msamaha. Muda wake mwingi sana alikuwa anajitahidi kusahihisha yale aliyokuwa yanaongelewa na wakina Mange Kimambi na huyo anaitwa Kigogo. Lakini baada ya John Pombe kufariki, Kigogo tunamuona anaongea sasa hivi kwa voice, ameshajulikana ni nani. Na Mange Kimambi kajitokeza juzi, mama amekwenda New York, amepiga picha mpaka na mama. Lakini huyu mtu aliyekuwa anamtetea John Pombe Magufuli na serikali yake na CCM yake, baada ya John Pombe kufariki, sasa nimesikia kauli ya Membe anasema huyu mtu hawezi kuinuka tena, kwa sababu na kweli hawezi kuinuka tena kama ikifanikiwa hicho wanataka kumfanya, kama hizo pesa wanazotaka wanataka alipe ikifanikiwa. Watanzania mnayaona, lakini haya nakumbuka Polepole alichosema, akasema nchi hii sasa inaenda kuongozwa na kikundi fulani. Na mimi sioni kama ni kikundi fulani, mimi naona ni family fulani, kwa sababu inaonekana, au mpaka siwezi kufafanua hawa ni ndugu au ni, inajulikana tu hii ni family ya fulani. Kwa hiyo mtu yoyote aliyepoint family fulani na sasa hivi imeshika nchi, wanapata punish. Wale watu wote waliokuwa wanafanya kazi vizuri na John Pombe Magufuli wamepoteza kazi, wamepoteza kazi, wengine wamefungwa. Waliokuwa wanasema vizuri kipindi cha John Pombe Magufuli, wengine wamezibwa midomo, wakina Musiba ndio hao wanaenda kupotezwa. Waliopoteza kazi kipindi cha John Magufuli wamerudishwa madarakani.
Je, Watanzania wanayaona haya kweli?
Naam, ni Mtanzania huyo ambaye kwa kweli ameongea kwa uchungu na ameongea kwa kuonyesha mapenzi makubwa kabisa kwa taifa lake. Swali la TanAfrica ni moja tu. Je, ni nani anayejua kesho yake ndani ya chama tawala cha CCM? Ikiwa waliobaki kuitetea CCM na kuisababisha iendelee kuonekana imara, leo hii wamekuwa ni wahanga na wanashughulikiwa. Je, ni nani anayejua kesho yako? Simon Mzwanda kwa TanAfrica TV.